Jina langu ni Teacher Jessica kutoka Pesaka School. Pesaka School iko Northern Bypass karibu na Taban. Shule yetu tumeanzia playgroup hadi class 8. Kuna watoto, kuna streams mbili mbili hadi grade 4. Kimasomo tuna perform vizuri. Class 8 yetu huwa wanafanya vizuri, wanapata 400 na strong 300s. Watoto wetu huwa wanaongea English. Ukitaka mtoto wako ajue kuongea English na hata abadilishe mahali anakaa, plot na kijiji, mlete shule yetu. Namba yangu ya simu ni 0728 549283. Karibuni nyinyi wote, tujaribu na utashuhudia ya kwamba shule yetu tunafanya vizuri. Asanteni.
Hello, good morning. Good morning, children. I'm not a teacher, but asanteni sana. Good morning, parents. Habari zenyu wazazi? Mko aje? Mko poa? Hata na mimi niko poa. Nataka tuanze kwa sababu masaa yetu yako nyuma yetu sana, na ningetaka tuende na program, so sitaki tuchelewe sana. Walimu wakijaribu kutengeneza tengeneza, nataka tuendelee, na ninataka tuanzie na neno la maombi. Mwenye anatuombea anajijua na ako karibu mahali hapa. Ni kwa sababu ni vizuri kutambua uwepo wake Mwenyezi Mungu, ni kwa sababu bila huyu Mungu sisi hatuwezi. Bwana asifiwe. Amen. Mwenye anatuongoza na neno la maombi, tafadhali. Mwenye anatuongoza naona anaitwa Pastor Kariuki. Karibu sana Pastor Kariuki. Okay. Okay, na alifiwa hajafika na mwalimu, so Teacher Sarah, chukua ushukani kuja utuombee na tutaweza kubarikiwa na kuendelea pamoja. Karibu Teacher Sarah. Thank you very much.
Praise God.
Amen.
Hai, nimesikia tu amen ya watoto. Wazazi hatumtaki, you don't need us.
We need you.
Praise God.
Amen.
God is good
All the time.
All the time.
God is good, and that is his nature. Wow.
Ni Mungu ndiye ametufanya tukue hapa na tunashukuru, and we have to thank the Lord for today. Can we stand up for a word of prayer?
Yeah.
Father, in the name of Jesus Christ, we honor your name, we adore your name, we magnify your name, we glorify your name, O everlasting Father. You remain the creator, you remain the protector, you remain Ebenezer, O Jehovah. Where we are, O Jehovah, you are Ebenezer, Almighty Father. Oh Lord, thank you for today, O everlasting Father. Thank you for our parents, thank you for the children, O Jehovah, that you have given us, O Lord. Thank you also for the day, O everlasting Father. Thank you for the rain, O Jehovah, also that you have given us this time, Almighty Father. Thank you also for this function, Almighty Father. We call upon you, O everlasting Father. Forgive us wherever we have gone wrong, O Jehovah, with our mouth, with our mind, O Jehovah, or through omission, Almighty Father. Forgive us, O dear Lord. Grant that we may serve you for your newness of life, O Lord. This time we are going to start, O Jehovah, our function, O Lord. We are putting everything into your hand, O Lord. Take over, Almighty Father. Walk with us, O Jehovah, from now, Almighty Father, until we finish, Almighty Father. Take care of us, O Jehovah. Everybody who will be standing here or sitting here or coming through that door, Jehovah, bless that person, O Jehovah, everlasting Father. Because this function we are doing it in your house, O Lord. Bless us, Almighty Father. Take over until we finish. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit, we pray and we believe.
Amen. Amen. Tumpigie Teacher Sarah makofi. Asante sana mwalimu.
Sio wengi ambao wanaweza simama mbele ya watu, so God bless you. Nataka tusimame wote tuweze kusema national anthem na tutaweza kubarikiwa. Tusimame wote tafadhali. Wazazi wale wanajua hapo mbeleni wakati tulikuwa tuna bendera ikiteremshwa, ni lazima wote, hata kama uko kwa barabara. Ninakumbuka tukilelewa huko Watoto, ulikuwa unapata we bendera inateremshwa, tunasimama wima zote. So
Charges amesema waambie scouts wote watoke nje.
nani?
Charges amesema waambie scouts wote watoke nje.
Okay, wacha tumalize kwanza. Atina nani yo?
Scouts wote watoke nje wakuje wakianzishia na national anthem.
Scouts. Okay, sawa sawa. Naarifiwa ya kwamba tutaongozwa na scouts. Scouts, mjipange pale, mkuje mtuongoze kwa wimbo wa taifa. Tafadhali tuharakishe kidogo kwa sababu ya masaa. Wakiendelea kutoka, naomba tu tucooperate kwa siku ya leo. Ninaamini tukimaliza hii sherehe tutakuwa watu ambao wamebarikiwa. Ni kwa sababu leo ni siku ya watoto wetu. Hao watoto ni baraka ambao tumepewa na Mungu, na ni vizuri tuwashikilie vizuri, ni kwa sababu hata na sisi tulilelewa. So scouts, mngekuwa mmekuja hapa sasa, tafadhali ingieni ili tuharakishe sana. Wakienda kutoka, nataka praise and worship team mahali hapa ili tuweze kuabudu huyu Mungu. Ni kwa sababu hawezi jiabudu, sisi ndio yafaa tumwabudu. Haleluya. Asante Yesu, tunakushukuru, tunakuinua. Bwana asifiwe. Haleluya. Wazazi, wazazi, sio watoto, watoto msiongee. Wazazi hoye. Praise God. God is good and all the time. Shangilieni huyu Mungu wazazi, sio watoto. Amen, amen. Huyu Mungu ni wa ajabu, ametupatia nafasi nzuri, twasema ni asante kwake.
So I've been told to come and tell you.
Nataka kufanya presentation, but wacha kwanza. There, give that man. Kwanza tusikie neno la Mungu. Sijui kama Pastor Kariuki amefika, ni yako kwa program, anatupatia sermon tu kidogo. Hajafika? Itakuwaje? Okay. Si mwalimu mmoja tu ajitokeze basi. Karibu teacher.
Let's continue na presentation. Penye atakuja ata pick up there.
Okay. Yeah, okay.
Si ndio?
Sawa sawa.
Class 7 to come to present their poem kwanza mduanja.
Yeah. Okay.
Just call it.
Okay. Okay, class 7 wakuja watupatie presentations yao. Alafu tukigoja Pastor Kariuki, sijui amechelewa wapi. Class 7 harakisheni, harakisheni. Alafu class 7 wakitoka kwa uwanja, kwa sababu naona masaa yetu imeenda. Saa hii tungekuwa tushamaliza hizo maneno. Ikiwa pastor ameweza kufika, nataka tutayarishe mioyo yetu kwa sababu ya neno la Mungu. So nataka tumkaribishe Pastor Kariuki. Kunalo jambo ambalo mimi hujifundisha sana na hilo huanga kwa akili zangu sana. Naongea hivyo tu pastor akiingia, ni kwa sababu nataka tusikie hili. Okay, pastor anasema apewe dakika moja aweze kujitayarisha, na kwa sababu naona watoto wetu wamejitayarisha, waingie kwa uwanja haraka haraka. PP1 ndio hao play group, karibuni, karibuni, tuwakaribishe kwa makofi. Haleluya, haleluya, haleluya! Asante kwa watoto wetu, karibuni, karibuni, watoto wadogo, baraka zetu, asanteni sana, karibuni. Wow. Shida kumwambia tu toa makamasi, hiyo inakushinda tu kama mzazi na mwalimu amewafundisha. So PP1, PP1, ingieni kwa uwanja, ni wenyu, naona mko tayari kabisa. Kujeni, ingieni, mwalimu tayarisha watoto waingie. Naona wako shete siku hizi wanasema Hawa wamekuja sasa kutustaajabisha. Hawa ni Wakenya kweli. Wow, wow, wow. Marching, marching. Hizi baraka zenu. Amen, amen. Nataka sasa utanipatia ruhusa kidogo kwa sababu naona wengine wamejitayarisha hapa. Naona kama ni PP2. Mko karibu kwa uwanja ndio tuweza kupatia pasta nafasi. Alikuwa anajiandaa, ni kwa sababu ni vizuri kututayarishia mkate, ni kwa sababu Mungu huandaa meza akijua watoto wako wamejitayarisha kukula. So watoto wetu karibuni kwa uwanja. Na karibuni, karibuni watoto wa ajabu hawa. Tuwashangilie kwa makofi wanapoingia. Mbarikiwe, mbarikiwe. Hata wewe ukishangilia unasikianga vizuri. Tushangilie, tushangilie mpaka wafike kwa uwanja, tusichoke. Sikia, nyinyi ndio viongozi wa kesho, si ndio? Si ndio? Si wewe ndio utakuwa Ruto? Si ndio? Yes, amen. Yeye ndio atakuwa Ruto wa kesho. Wengine wanaweza panga huku nyuma kuliko kwenda huko wote. Wajipange tu vizuri, huu uwanja ni mkubwa. Asanteni, asanteni walimu kwa kazi nzuri. Nyinyi ni wabarikiwa. Amen, amen. Tuweze kuwashangilia. Wametukaribisha na wametuambia tunapotoka twende salama, na sisi tunawaambia msome vizuri. So nataka tusimame tujitayarishe kwa sababu ya neno la Mungu. Tafadhali simameni na msichoke. Sasa huyu Mungu amepita Ruto, amepita Gachagua. Neno hili ni la ajabu, ni kwa sababu ndilo lililofanya ulimwengu. Kwa hivyo ni vizuri kuliheshimu. Nataka tulikaribishe kwa makofi, shangwe na vigeregere. Haleluya, haleluya. Hey, karibu Pastor. Asante sana, asante sana, asante sana. Amen.
Amen. Na tumaini, wacha tushukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo na neno la siku ya leo. Tunakushukuru Jehova Mwenyezi Mungu kwa sababu ya wema wako na fadhili zako katika maisha ya kila mmoja wetu. Umekuwa mwema kwetu, Bwana wa majeshi, umetubariki mfalme uishie milele, umetuongoza Bwana wa mabwana, hata ukatupatia na pumzi ya uzima. Ewe Jehova, umetupatia tumaini la uzima wa milele kupitia mwanao Yesu Kristo aliyekufa na kufufuka msalaba, aliyekufa msalabani na kufufuka, Bwana wa majeshi, kwa ajili ya ushindi wetu. Tunakuheshimu Bwana wa mabwana, kama Pesaka Fraternity King of Glory. Jehova, tunasema uinuliwe katika maisha yetu. The occasion of today, King of Glory, tunajua ya kwamba usipotuwezesha hatuwezi, na kwa hivyo Bwana ndio tunanyenyekea kwako tukikwambia ya kwamba Baba utuwezeshe katika jina la Yesu. Tunapoenda kulisikia neno lako kwa muda mchache, Bwana wa majeshi, ninaomba likapate maana na kumea ndani ya maisha ya kila mmoja atakalolisikia. Ewe Jehova, wacha litimize makusudio yako ya siku hii ya leo, na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na tunashukuru.
Amen.
Amen. Tunaweza keti chini, tuingie katika malango yake Mungu tukiwa na wimbo wa shukurani, tuingie kwake tukiwa na wimbo wa sifa, na tuweze kumshukuru Mungu na kumpatia sifa jina lake. Na kwa hivyo hii inaniambia ya kwamba kila mmoja wetu tukitazama nyuma, tuko na sababu ya kumwambia Mungu ni asante. Tuko na sababu ya kumwambia Mungu mahali ama umbali huu umetufikisha, wewe ni Ebeneza. Wana wa Israeli walipokuwa katika safari yao ya kutoka Misri na kwenda nchi ya Kanaani, Mungu, kuna kitu Mungu alidemand ama alitaka sana wakuwe nayo, na kile Mungu alitaka sana wakuwe wakifanya ni kukumbuka na kujua na kuweza kumshukuru Mungu kwa sababu ya yale mambo ambayo amewawezesha. Ni vyema kila wakati tunapoendelea kidogo katika hii safari, tunakaa tuna reflect nyuma, Tunaangalia, tunaona mahali Mungu ametutoa. So Mungu aliwapatia siku kuu, aliwapatia siku ya holiday. Siku hiyo ilikuwa ya kazi gani? Ilikuwa ni siku kama ya leo ambayo imetengwa na Pesaka School ya kwamba tunaweza kuja kufanya graduation. And even as we do our graduation today, then it is also a day of thanksgiving. Kwa sababu gani tuna graduate? Kwa sababu kuna mtoto ametolewa kiasi hichi cha chini, amepandishwa kiasi cha juu. That is the reason why tuko na graduation, lakini ukiangalia in another perspective, sio graduation tu, ni siku ya kumpatia Mungu shukurani. Wana wa Israeli walitamanika wakae nyuma, wa reflect, waangalia waone wakiwa katika nchi ya Misri, mateso waliyoyapata, waone mkono wa nguvu ukiwakomboa, vile Mungu aliwafanyia akawaondoa Misri kwa mkono wa nguvu. Walikuwa wanatakiwa wakikaakaa kidogo, hata wanafundisha watoto wao, wanawaambia kuna siku tulitolewa Misri na bahari ya Shamu ilikuwa mbele yetu, lakini kwa mkono wa nguvu tukatengenezewa njia katika bahari. Sasa katika maisha yetu inatupasa sisi kama wazazi, inatupasa sisi kama walimu, inatupasa sisi kama watoto tuangalie nyuma, tuseme kuna wakati tulikuwa na watoto wakiingia, siku hizi inaitwa play group. Sasa saa hizi wana graduate go to another level. Tuna watoto waliingia class 1, saa hizi wata graduate kwenda sasa inaitwa grade, wakienda grade 7. Tuna watoto waliingia wakiwa class 1, saa hizi wata graduate wakienda katika high school. What does this tells us? Inatuambia ya kwamba Mungu anatujali sana. Inatuambia Mungu hata kama tunaweza zingirwa na mambo magumu, hata kama tunaweza ona kama hali ni ngumu kwetu, lakini tukitazama with a positive mind, tunaweza sema Mungu umetutoa from this step na umetufikisha katika hii step nyingine, na kwa hivyo tunapaswa kusimamisha wimbo wa shukurani, tunapaswa kusimamisha jambo la kumtolea Mungu shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to Jesus. So God demanded them every time in a year wakusanyike siku moja wamregeshee shukurani. Most of the time shukurani ni malalamiko inakuwa imejaa mdomoni mwa watu wengi. Most of the time unakuta sisi tunaona vile mambo haifanyi. But I can tell you, if you want to go higher. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikizeni wapendwa wote, ambia jirani yako, maana naona uko na jirani. If you want to go higher. Yeah, good. Nasikia watoto wanaambiana vizuri. Turudie tena. If you want to go higher, if you want to shoot higher, give thanks. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unataka kwenda masafa marefu, shukuru Mungu. Amen. Kuwa tu na moyo wa shukurani mbele zake Mungu. Mwambie Mungu tu ni asante. Kuna wakati nililemewa na kulipa school fees, lakini nikakuona umekuja ukanitengenezea njia. Ambia Mungu, kuna wakati mtoto wangu hakuwa anajisikia vizuri na sikuwa ninaelewa itakuwa namna gani, lakini nikakuona Mungu ukimponya. Usiangalie yale mambo yamekuwa magumu, usiangalie wakati ati alifukuzwa, kuna wakati alifukuzwa, kuna wakati aliongeleshwa vibaya, nikaenda shule nikaleta vita, nikaleta vurugu kidogo. Hizo wachana nazo, be positive. Angalia yale mambo yanaweza kukufanya umwambie Mungu ni asante. Praise be to Jesus. So even as we graduate today, hata kama ni watoto na wazazi pia na walimu, ni tunapaswa kila mmoja wetu afike mahali aangalie nyuma, aseme umbali huu Jehova umenitoa, umenifikisha, na kwa hivyo uko na uwezo wa kumwaminia kesho. If you want to shoot high, give thanks. Ukitaka kwenda mbali, ukitaka huu mtoto wako ana graduate siku ya leo aendelee vizuri, just give thanks. Praise be to Jesus.
Amen. Amen.
Na ni vyema sana kushukuru Mungu katika kila wakati, katika kila hali. This is our date ambayo tumepatiwa na Mwenyezi Mungu tuweze kumshukuru kila wakati. Bwana Yesu awabariki sana. Praise be to Jesus.
Amen. Amen.
Ni kwa sababu lazima tukitoka hapa tuende tumshukuru Mungu kwa sababu ya kile amefanya. Tunakushukuru Jehova Mungu ishie milele Kwa sababu ya wema wako na fadhili zako kwa maisha yetu. Umekuwa mwema Jehova, tunasema tu ni asante. Tunakuregeshea wimbo wa shukurani kwako, tunakuletea sifa katika malango yako, tukisema Baba unastahili. Umetuonyesha mambo makuu, umetuonyesha mambo mema. Jina lako Baba litukuzwe. Hata tunapoendelea Baba, tutaendelea na moyo wa shukurani kwa yale yote unatutendea, na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na tunashukuru.
Amen.
Amen. So God bless you and do you good.
Amen. Amen. Asante sana Pastor. Mungu wa praise God. Praise God. Amen. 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 Ninashukuru kwa wakati huu. Najua watoto wetu PP1 wako ready, tuendelee na entertainment. Ni lazima tungekula hiyo ya kiroho. Watoto wanapoingia, tumeambiwa sisi ni watu wa ajabu, tumshukuru Mungu. Hebu angalia tu jirani yako, angalia tu huyu ambaye uko karibu na yeye. Angalia, wacha kuniangalia, angalia huyu uko karibu na yeye. Huwezi kosa mtu uko karibu na yeye. Angalia your neighbor, tigai makoro. Angalia jirani yako, mwambie you are fearfully and wonderfully made. Na ukijua hivyo, si unajipenda? Si unashukuru huyu Mungu? Si uko na macho umetazama mwenzako? Unaweza kosa mambo mingi. Unajua watu husema mara mingi ati ni lazima nikuwe na magari, lazima nikuwe na maploti. Hapana, usikia tu ni mzima, umeamka, uko na miguu, uko na mikono, kama wale ambao hawana macho. Unajua hao watu hunipatia challenge sana. Unaangalia huyu ni mtu na anasema ito tiragira tabarĩra ĩrĩa ĩragwo kabake wonje tike. Oh, watheti kwĩremwo. Exactly. Asanteni sana kwa kunikumbusha. Watheti kwĩremwo. Huyo mtu anajijaza, anaamka asubuhi anaenda na anaenda tu na mti na anaamini atakutana na Mungu. Na uko pale, uko na kichwa mzuri, uko na macho mzuri, uko na mikono mzuri, na umeboeka tu unasema mimi nasikia stress zimejaa. Hebu fikiria sana venye unasema. Ukisikia stress zimekukaba, zimefika mwisho. PP1 nyinyi ninagojea, sio sifai kuwa ninaongea mahali hapa, mngekuwa umeleta entertainment yenu. Kwa hivyo ukijiangalia usikia niko na macho. Guy, nimeona giza imeenda, sasa ni mwangaza wa hiyo, unashukuru Mungu. Unaamka unasema wa hivi kikombe hata kama hakuna chai ninaweza kuweka maji kwa kikombe tu na nikunywa, na uko na mkono ya kushika. Hiyo ni kitu kingine unashukuru Mungu. Sina kibarua lakini niko na miguu ya kutembea, nienda nikitafuta. Hata kama nitaenda nikiambia watu nipatieni tu, hata kama ni kazi ya kufagia. Kuna mtu mmoja alinipata mahali huwa ninafanyia kazi, akaniambia mama, nipatie tu kazi nikupanguzie mahali hapa. Nikaona huyu mtu hajaiba, hajaniomba hivyo bure. Watoto wetu karibuni, warembo sana, wanajiita love. Mbarikiwe, mbarikiwa. Na hao ni mashujaa. Wazazi, hampigieni watoto makofi mpaka watoto wenu mnaonea wivu. Hey, na uko na mikono. Kuna mzazi mahali naona ameweka mikono kwa mfuko, ninakuambia watoto wapigiwe makofi. Kama unajijua kwa mahali pale, nitakwambia usimame hapa uwapigie kama dakika 5 ukiwa peke yako. Kwa hivyo ni vizuri, pigieni watoto wetu makofi vizuri. Wow, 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 wow. Si tunafurahia venye wanafanya. Hey. Na pia tunafurahia kazi ya wazazi. Grade 1 mngekuwa hapa, sitaki tupoteze muda. Masaa ni mbesha, madhaa ni bia, na mnajua tuko nyuma ya program. Masaa ni pesa, masaa ni pesa. Hatutaki kupoteza muda. Amen. Amen. Karibuni kwa uwanja ni wenyu, mjisikie mkiwa huru. Hey, mwigangare, mfanye vyovyote mnataka kufanya, tunafurahia kazi yenu. Wanatupo, mmeboeka? Mmeboeka? Wazazi mmeboeka? Nilikuwa nataka mseme mmeboeka, mkuje msimame hapa mtuonyeshe. What amski?
Hamuoni? Woi, tutawafanya nini aki? Ati? Oh, screen. Wa. Wa. Hii labda niulize. Si wale wako nyuma sana mkuje kwa hizi viti ziko hapa. Tafadhali. Wale hawaoni, wale wako nyuma sana kwa sababu hatuna platform. Najua kama tungejua tungefanya kama ile ya crusade. Sasa hatukuwa tunajua. Tungetengeneza platform kubwa hapa, watoto wanasimama huku juu, wazazi wanaona. Lakini sasa tutafute ile njia ambayo ni rahisi. Kwa hivyo kujeni, naona hizi viti hazina watu pale, mkae tu hapo. Screen sasa hii tunatumianga siku ya Jumapili. Sijui kama mtatupenda venye tuko.
After entertainment tutawaambia tena warudi juu graduates grade 6 na class 8 watakuja kukaa hapo.
Sawa sawa, hiyo haina shida. Tulikuwa wapi? Karibieni, karibieni. Hata hapa mbele kuna viti. Hata ni venye sijapewa ruhusa na pasta. Ningewaambia mpaka mkae mpaka huku, lakini hizi ni za wale wako na mafuta. Lakini hapa kuna kadhaa. Kujeni tu mkae hapa mbele ili muweze kuona kile kinaendelea. Uwanja ni wenu, mngekuwa hapa. Sijawafungia lolote. Wao, tupigieni watoto wetu makofi. Asanteni sana. Nimesema muache kukua wachoyo wa makofi. Hawa si ni watoto wetu? Kwani hamfurahi venye wanafanya? Hata mimi nataka tu niboeke. Grade 2, grade 2 wafuate. Grade 2 ndio wanaingia kwa uwanja. Walimu mngekuwa macho. Mkiona hawa already wameingia kwa uwanja ndio tuweze kusave time. Grade 2 joy, grade 2 joy. Mnaona hapa tuna waandishi wa habari. Jioni tutajiona Citizen, Kameme, Inooro TV. Karibuni sana watoto wetu. Kwa hivyo ni vizuri tusichukue tu uwanja bure. Wakitoka wakimaliza, nataka grade 3 pia wakuwe shete. Ati anasema sia zote, tumuulize. Atuambie moja. Guys, tupigie watoto makofi. Wa, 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 you are wonderful, you are wonderful wazazi. Guys. Na walimu pia, unajua hiyo ni kazi imefanywa na teachers. Ama mnataka kuniambia ni nyinyi wazazi? Na hata wengine hawaendangi kanisa. Alafu unapata mtoto wako nyumbani anasema memory unaenda. Mwalimu wa Sunday school alisema twende na 20 bob, tutakuwa na siku ya kurudi pamoja. Au nao walimu tu wanaonanga pesa. Huyo naye pasta kazi yake tu ni pesa. Sasa ukiambiwa umfundishe hizo utaweza nini? Na labda hata moja haujui wewe. Mnataka kuniambia mnazijua? Kabla watoto waingie, nataka mzazi mmoja aniambie, moja ama mbili. Mama, najua gani? Tuambie tu.
John 3:16.
Not that one. Sema ingine yenye watoto wamesema, si wametusemea hapa. Sema. Oi, leta, leta. Leta microphone yangu. Oi, ati John 3:16. Hebu imagine, huyo mzazi anajua John 3:16. Hakuna ingine anajua, lakini tunashukuru kwa sababu ya watoto wetu na walimu. Wa kazi wanayoifanya ni kazi ya ajabu. Mi hata nimeshindwa. Ama hiyo ndio teacher. Wacha nitauliza teacher kama wanakuanga na classes za mapastors, kwa sababu hao ninaona wakienda mbali. Hebu tu appreciate pia, tuki appreciate hao wanaingia. Karibuni, karibuni, karibuni kwa uwanja. Asanteni sana, asanteni sana. Mungu awabariki sana. Oh, nilikuwa nimeshindwa imeenda wapi yangu. Sawa sawa.
Sijui kama nyinyi mmeona kitu tofauti kama mimi, na imenifurahisha. Boy child amejiamsha, ameamka. Umeona hivyo? Tulikuwa tunajua ni lazima wasichana waongoze. Grade 3, grade 3 wanapoingia kwa uwanja, wanapoingia kwa uwanja. Grade 4 nao wajitayarishe. Nyinyi ni 4 4 sana. Grade 5, grade 5 waingie, grade 5 waingie. Na mimi wamejitayarisha. Tupatie watoto wetu shangwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Tukiboeka hata wao wataboeka. Wameimba, usifikirie ni sio 7. Oh, grade 1. Waingie, waingie kwa uwanja ni wao. Waingie kwa uwanja ni wao. Grade 1 love, grade 1 love. Ni nani hawanijua? Ni nani hawanijui? Ni nani hawanijui? Guy, mnasema kweli hamnijui? Hamnijui? Hamnijui na mnaniona? Si mnasema mmeniona mara ya kwanza, sasa mnasema hamnijui na nimesimama mbele yenu. Na nimewaongoza hizo masaa zote na mnasema hamnijui. Wewe mnanigo, hamnijui jina. Naitwa Lucy, naitwa Suzie, naitwa Murito, naitwa hizo majina zote. So ukinitafuta huko utanipata, unifollow, unisubscribe, usiwe mchoyo. Tafadhali ucomment, ushare na utaweza kubarikiwa kwa hayo yote. Karibu sana mwalimu, asante kwa nafasi hii na kwa fursa hii. Sio kujua, wewe unataka kuniambia kama ungepewa nafasi kama hii haungeweza? Haungeweza kusema hivyo tu nimesema, si mngeweza? Haungeweza? Tuseme pako. Haungeweza? Asanteni sana. Kwa hivyo sijaogopa. Nimekuwa nani? Ni wangapi nimewaboo? Ongea tu kweli. Mungu wetu ni wa ukweli. Mungu wetu hapendi wanafiki na mimi pia sipendi wanafiki. Kama nimekuboo, niambie tu, utakuona nyuma ya hema, utaniambia mahali nitarekebisha. Lakini kama mmenifurahia, sinipigie makofi basi. Wow, asanteni sana. Guy, nimewapenda. Wow, you are my queen. Mungu awabariki sana. Teacher, asanteni sana, asante sana kwa fursa hii. Sio kujua, sifa na utukufu zimrudie Mungu. Haki tunasikia kumwambia Mungu asante. Nataka tu nilie. Au nisilie. Asante teacher. Karibu sana. Endelea, uwanja wako. Thank you very much.
Praise God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Habari zenu? Mimi niko hapa nikiangalia kutoka hapa hadi huko mwisho. Ninasikia furaha nyingi sana. We are working with people who love us. If it is not for love, hamngekuja. Tumejaa, tulikuwa tunafikiria hall itakuwa kubwa, lakini tumejaa na Mungu azidi kutubariki. Pastor, rafiki wa shule yetu kwa muda mrefu, mwenye amejitolea tunapomuita anakuja. Wazazi, walimu na wanafunzi, good afternoon. I think it's afternoon. Yes, it's already afternoon. I thank you for coming, being with us today. It's an honor to be part of this celebration. It is such a pleasure to share the feelings.
Teacher Margaret, teaching grade 2 Joy.
Mimi ndio nimefunza hao wenye the walking Bibles wenye wamepresent hapa.
Wow, you are blessed. Wewe na mtu hawezi ama hiyo maneno mingi ndani yako ndio inakufikiria hivyo. Guys, hebu tupigie makofi. Wow. Asante sana.
Lucy Wanjiku, PP1 Joy, thank you for coming.
Amen. Thank you, thank you. Let's appreciate our teachers. Asanteni sana, mnafanya kazi ya ajabu. Karibu nzuri.
Tracy Saka, grade 3.
Wow. Asante sana. Huyo ndio amekula zaidi ya wote. Wow. Blessed one. Tuendelee, tuendelee teacher.
Edida Maina, I'm waiting for the graduates and I teach grade 1.
Wow. Tupigie makofi, tupigie makofi. Baraka ni nyingi, baraka ni nyingi. Tuende kazi teacher.
Felix Wanjiru, grade 1 now.
Amen, amen. Tupigie makofi. Asante sana teacher.
Good afternoon.
Afternoon to you.
I'm Teacher Dorcas, class 8 teacher. They were in the sitting rehearsal, but they are coming. I've left them here.
Wow. Asante sana, asante sana. Walimu ambao wamebarikiwa, tunawashukuru sana kwa kazi nzuri. Tuendelee teacher.
Habari zenu wazazi.
Tuko wazima sana.
Haya, kwa majina ni Teacher Jacinta, PP2 Joy, tukiwa na Teacher Jessica.
Amen, amen. Asante sana, tupigie makofi. Ndio hiyo sasa wa ile mambo ninawaambianga, hata mkimwangalia hivyo mtajua tu. Wewe leo umechelewa, hujui tunasema nini. Tuendelee, tuendelee teacher.
Bwana asifiwe.
Amen.
I am Teacher Mary. I'm an assistant teacher to Teacher Ann.
Wow.
PP2 Love.
Asante sana. Ulisoma miaka gani? Ningetaka unipatie hiyo siri. Asante sana. Amen.
My name is Teacher Ann, PP2 Love.
Wow, asante sana. Barikiwe sana. Tuendelee.
Good afternoon.
Good afternoon to.
Teacher Belinda, class teacher grade 4.
Wow. Asante sana, asanteni sana. Tunawashukuru.
Hamjambo tena.
Tujambo.
Hiyo ingine nimefanya siipendi. Yenye nasema saa hii ndio napenda sana, Teacher Jessica PP2 Joy.
Asante sana teacher, Mungu akubariki. Tupigieni walimu wetu makofi. Hao ndio wamefanya hiyo kazi, umeona hapa mbele. Wa na discipline. Guy teachers, walimu, Mungu awabariki sana. Sio kwingi watoto wangekuwa wanatoka huko, wanaruka huko, lakini tunasema ni asante. Inaonekana upande wa discipline mko juu sana sana zaidi. Hiyo nimewafanyia hivi. Unajua sisi tulisomea kanjo, ila tukiona wazazi tu wamekuja, unapenyea huko, unapenyea huko, hata hatuelewi. So nilikuwa nataka kuambia, labda umekaa hapo unataka kupiga simu, na sio simu hii. Hizi tulisema tuweke silent. Kuna zile zingine zinaitwa short calls. Labda unashindwa huku mtu anaendanga wapi. Mnazielewa hizo short calls? Hizo hizo tunaendanga tu kujipanga tu pole pole. Wakikuyu hatujafundishwa kuongea hizo malugha hizo za kukosa heshima, so tunaziita short calls. Unatokea huo mlango, unazunguka hivyo, kuna kamlango kengine, ukifika tu hapo wewe jisaidie, jipatie nafasi. In fact nimeona mpaka kuna kioo, jiangalie ladies. Najua tu ni ile hata sasa kama nilikuwa venye nilikuwa nimeshika simu yangu najipata tu najiangalia. Hiyo tuliumbwa hivyo, usijichukie, wewe jiangalie tu, jipatie tu time yako vizuri. Ukishindwa kuzunguka, maybe unasikia mimi hata siwezi kuzunguka hivyo, pitia tu pale pole pole, lakini hii ni madhabahu. Wewe usitake kularua. Toka hivyo na mlango, zunguka hapo tu nyuma hapo utapata mahali ujitengeneze vizuri, ujiachilie, yani usikie uko free, uko relaxed na vitu kama hizo. So tuendelea na program ya program woi utikamakene pere kaingiraga gũkũ ũguo, hata ni kujaribu in fact. So ukisikia hapo inateleza, usicheke, ambia tu Mungu siku ingine msaidie tu asifanye hivyo. So nataka tuendelee sana, watoto wao nimeambiwa mambo inaangaliwa huko, so ukiona hivyo wanaendaenda hivyo wanarudi.
Vizuri. Na ndio unaona sasa kuzunguka zunguka kwingi kumeisha, wameshiba hawa, wako sawa sawa. So mimi najiomba tu, kama wewe uko na neighbor, unaona umepata tu unga tatu na unaona tu neighbor yako amezunguka atapata kitu ya kukula, tafadhali tu usiwe mchoyo, wacha tukule na wale wengine. Ni kwa sababu Mungu wetu ninajua yeye hubariki mkono ambao hupeana. Hivyo ndivyo ninaamini kwangu. Kuna wakati nililetewa unga na baba yangu Shauri, nilikuwa hali mbaya. In fact hata kupata chakula ulikuwa unashinda kwa job, hakuna kitu umeuza na utarudi tu hivyo, na watoto wamekuangalia hapo, wale wako na wazee wako na bahati. Sisi wengine tuliachwa kitambo. Single mothers hoye, single mothers hoye. Sisi ni wa Mungu, lakini mimi ni wivu, sikuacha wangu, nilikuwa ninatamani tungezeeka na yeye, but unfortunately Mungu akamchukua. Si yuko hapo. Nataka kusema kama uko hapo, uko na unga tatu, umebahatika kununua bando ya unga, tafadhali share na jirani yako. So babangu akaniletea unga, akanitumania, kaenda nikachukua Githurai. Sasa harakati ya ifike ilifikia mahali huwa ninakaa, ilikuwa process, ilikuwa imekuwa kama watu watatu. So wale watu watatu, mtu alikuwa anapea huyo mwingine, anamwambia na hiyo unga ikifika mwambie mwenyewe anikabie. So ile unga nilipata, nimegawa, nimebacha tu kilo 2 kwa nyumba. Sasa babangu ananipigia, ninaamini saa hii hamna njaa. Namwambia yeye, baba, hatuna njaa, lakini hatuna kitu, niligawa. Kuwa mkarimu. Maandiko inatufundisha ya kwamba wale ambao walikuwa wakarimu au ndio walibarikiwa. Ibrahimu kama sio kuwa mkarimu kwa malaika, akajua hawa ni wageni wamenitembelea. Hakujua, hakuwa amejua ni malaika, wakamtembelea, akawakaribisha, akawachinjia. Lakini walipotokuwa wanatoka kwa boma lake, hao watu walimwambia, wakati kama huu mwaka ujao huku kutakuwa na baraka ya mtoto. Kwa hiyo tunakuwa na maandiko, alikuwa mtu wa kupeana. Mungu hata hakuwa anamjua vizuri, lakini kupeana kwake kukaguza Mungu. So mimi ninaamini, share what you have, wacheni kuwa wachoyo. Sasa hivi watoto wanafunga, ukiona maneiba amekuja akwambie sisi hatukukula, usimwambie toka uende kwenu. Unajua kwa mama kitu tuko na tabia mbaya, unamwangalia tu, saa hizo ndio unakaranga nyama pale, unamwambia tu mtoto huyu si utoke uende kwenu, kitu mtoto na hana kitu ya kukula, kwa hakuna kitu, akipilizo yenyewe mama. Kama unakuwa tu na roho mbaya, at least unaomba tubadilike, tubadilike this time round mpaka Kenya yetu isimame na pia makazi ziweze kusimama na kuinuka tena. So bariki huyo mwingine. Kupeana sio ati inakuanga tuko na mali nyingi, sasa unahesabu ati mimi sina mingi ya kupeana. Hapana, you can share half half. Hiyo ndio moja, gawia huyo mwingine kilo moja, hakuna leo, kesho Mungu anatuambia sisi ni zaidi ya ndege. Ndege hawalimi, ndege hawapandi, lakini Mungu anawabarikia. So nikisema hivyo, ninaendelea kungoja staff member ambaye anatuongelesha, ambaye anatoa speech yake. Staff member angekuwa hapa, wanajijua, ndio sababu ninajaribu jaribu tu kwa keep busy. So tumesema ukiona mtoto wa neighbor amekuja sana, ako kwako lunch, ako kwako jioni, asubuhi ni anawaongea gate, wacha kumfukuza. Taka kujua shida iliyo kwao, labda hawana chakula. Peana tu unga moja wapikiwe, na Mungu ataweza kutubariki.